Tusaidie kujua upendo ulio nao kwetu, maana unatupenda kiasi ya kwamba ulimtoa mwana wako wa pekee kwa sababu yetu. Tusaidie kujua dhamana ya wokovu wetu. Iligharimu damu ya Kristo mwana wa Yesu na ili tujuane nawe. Oh God, iligharimu damu ya mwanao Yesu Kristo na ili tujuane na wewe. Tusaidie katika jina la Yesu. Tunaposikia neno lako, ninaomba neno lako likafariji anayehitaji faraja, neno lako likaokoe anayehitaji wokovu, neno lako likahuishe anaohitaji uhuisho wako, neno likajaza wanaohitaji ujazo, ili neno likawaponye walio wagonjwa wote katika jina la Yesu Kristo. Tembea Bwana, nena nasi kwa lugha tutakaoelewa haraka, na utusaidie kulificha hili neno lako ndani yetu, na ili tusije tukakutenda dhambi. Katika jina la Yesu tumeomba. Kila mmoja sema amen. Kila mmoja sema amen. Patia Bwana makofi mazuri. Tuwapigie praise team makofi mazuri. Inua mikono juu ya kichwa chako, shangilia Bwana kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza jirani yako, nani amesema kuna kawa? Kuna nani amesema watu waketi chini? Egeukia jirani yako muulize, nani amesema watu wakae chini? Nimeacha nikisema uinue mikono juu ya kichwa chako, alafu unapopiga makofi umshangilie Bwana. Huyu Mungu anapenda hizi kelele. Hizi kelele ndizo zilifanya kuta la Yeriko lianguke chini. Sema amen. Kila ukuta katika maisha yako tunaweka chini katika jina la Yesu. Haijalishi ni nini ambacho kimesimama mbele yako na hatima yako, tunakiweka chini. Wapi makofi na vigelegele? Woo! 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 Wapi vigelegele? Mpatie jirani yako high 15, mwambie umebarikiwa sana kuwa katika nyumba ya Bwana leo. High 15 mikono miwili, alafu muongezee ingine mmoja ukiwa 1.5 meters. Sema amen. Praise the Lord. Karibisha jirani yako kwa kiti na Bwana akubariki sana kwa kukubali kuja katika revival. Sema amen. Revival ni kitu ambacho kilikuwa kinafifia, kikiwa karibu kufa, lakini kinakuja kukua revived again. Sema amen. Wangapi hawanijui? Nijue tunaanzia wapi? Inua mkono juu, haujawahi niona. Inua mkono, haujawahi niona. Inua mikono. Wenyeji, tupigie wageni makofi mazuri, maana wewe ndio mgeni. Mimi nimekuja hapa mara nyingine. Tulipokuwa tunahama, tunahamia huku, I remember hiyo revival ilikuwa, nilikuwa hapa afternoon. Praise the Lord. Mwana kerera woi woi mami mae, woi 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 mami nenyotie, woi woi mwana wakwa gotire mae, twi werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ tuine mwana kerera woi woi mami mae, woi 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 mami nenyotie, woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Najua nikiimba hivyo tutaelewana sasa. Sema amen. Nilijua hilo jina iliwekwa katikati itakuchanganya, maana watu wanajua Sarah Mwangi, lakini majina yangu ni Sarah Wambui. Hagari ni wimbo. Praise the Lord. Sijakuja peke yangu, nimekuwa na my daughter the last born, best friend, anaitwa Venaya, mkono juu Venaya.
Huyo ndiye anaitwa Lena. I remember wakati nilikuja hapa, nilipokuwa nahubiri, nilipeana mfano wake. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Genesis 41 chapter and verses 8, Genesis 41 chapter and verses 8, hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko Farao, akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao iliwakasirikia watumwa wako, aliwakasirikia watumwa wake, akaniita nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari. Mimi na mkuu wa waokaji tukaota ndoto siku moja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwibrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatufasiria ndoto zetu, akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Sema amen. Akamfasiria kila mtu kulingana na vile ilivyokuwa ndoto yake. Nataka kuongea how to break limitation. How to break limitation. Praise the Lord. Limitation zinakuwa kwa kila mtu, awe amepakwa mafuta, awe ni mtu mkubwa kiasi gani, limitation hazioni hiyo. Praise the Lord. Na Bible inasema Joseph alitafsiri ndoto. Huyu kijana Mwibrania jina lake akaitwa Yusufu, na Yusufu akawa amefungwa gerezani. Tunaelewa historia ya Joseph sana. Joseph alikuwa mtoto wa Yakobo. Praise the Lord. Joseph mama yao aliitwa Rachel. Na Rachel alipopata Yusufu, akipata Benjamin akaaga. Sasa Yusufu anaomboleza kifo cha mama yake, ndugu zake, maana Rachel waliolewa wakiwa wake wawili, sisters. Yakobo alijaribu sana, sisters wawili. Ikawa Lea alikuwa anapata watoto, lakini mamake Yusufu hakuwa anapata watoto. Alipofunguka kupata, akapata Yusufu. Alipoendelea akapata Benjamin, na alipokuwa anajifungua Benjamin akaaga. Praise the Lord. Na Biblia inasema hawa vijana wa Lea wakamchukia Yusufu, maana alikuwa mtoto wa uzeeni wa Israeli. Ikawa Yusufu amepata kibali, na hiki kibali, the Bible says, ikamsukuma mpaka gerezani. Hiki kibali ndicho kilifanya aote ndoto, akaona wakifunga mikanda, mkanda wake ukainuka, mikanda ya ndugu zake ikainama. Biblia inasema ndugu zake wakamchukia zaidi. Wakamuuliza, unataka kufikiria kwamba utatutawala siku moja? Hakuachia ndoto hapo, akaota ingine, akaona jua na mwezi zikimuinamia. Sasa nimekuja kuambia mtu, kama unaotanga, kama unaonanga maono, wenye wivu wasikatishe maono yako, maana hiyo maono ndiyo itafanya ufunguliwe. Praise the Lord. Yusufu hakuacha kuota ndoto, aliendelea. Alipoendelea akajipata ndugu zake wamepanga kumuua, lakini mmoja wao akawaambia, kuna haja gani tumuue ndugu yetu na tuishi na guilt miaka yote? Si tumuuzie hawa Waishmaeli wanakuja. The Bible says wakamtoa kwenye shimo walilokuwa wamemweka, wakamuuza. Alipouzwa akapelekwa kwa soko, maana slaves walikuwa wanaenda sokoni. Sema amen.
Kwa soko alikuwa anauzwa akiwa hana nguo, ili ukimwangalia muscles zitakuonyesha huyu kijana atafanya kila kazi ninayohitaji. Kibali kikaandamana naye akiwa kwa soko. Waliokuwa wamekuja kununua walichanganyikana na watu waliokuwa wametoka kwa Farao, wakaangalia slaves wote. Kibali cha Bwana kikawa juu ya Yusufu, wakampenda, wakamchukua, wakaenda kumpeleka kwa Farao. Praise the Lord. Alipofika kwa Farao akapata kibali, kwa sababu wanaoota ndoto kibali cha Bwana kinaandamana na wao. Sema amen. Kwa maana lazima ndoto unayoiota ikupeleke. Uliza jirani yako, umeota mara ngapi? Ama wewe huotangi? Praise the Lord. Sasa alipoota no, wakati huu ako kwa Farao, mke wa Farao akamwangalia, akaona jinsi anavyofanya kazi yake kwa utaratibu, na akaanza kufanya mahesabu yake. Hii kijana tulipomleta hatukuwa na vitu nyingi, lakini kila kitu amewekelea mikono kinafaulu. Sema amen. Farao akamweka kuwa mkuu katika nyumba yake, akamwaminia kila kitu. Ni wangapi wanaweza aminiwa? Ni wangapi wanaweza aminiwa hata na madugu zao? Wengine ukitembea kwake anatoka na funguo, maana anajua ukiingia utachokora kila pahali. Uliza mwenzako, umekuwa mwaminifu ama hauwezi aminiwa na chochote? Praise the Lord. Na kunao si waaminifu pia mpaka kanisani, hawezi aminika hata kwa kanisa, kwa fungu la kumi, kwa matoleo, wewe si mwaminifu. Sasa kuna mtu anasema niye gukite wega no hau aragera. Praise the Lord. Hebu nisaidie kuhubiria jirani yako, muulize, wewe ni mwaminifu kweli? Unaweza aminika hata kwa nyumba ya baba? Akawa kila wakati kwa utaratibu na kwa mambo yake ameaminika. Biblia inasema ya kwamba mke wa Farao, mke wa Potifa akampenda. Kaona hii kijana neema aliyonayo, akikubali tu 5 second, 5 minutes nikae na yeye peke yangu kwa nyumba dakika 5 tutagawana. Uliza mwenzako, umegawana na wangapi? Na naelewa unashikanisha. Praise the Lord. Maana kunao wameokoka sana kanisani Sunday, lakini kutana na yeye weekdays, masaa mabaya, tashangaa kama ni yule alikuwa anaimbisha kwa kanisa. Praise the Lord. Lakini Yusufu alikuwa na chance ya kufanyika kitu akiwa kwa Potifa, lakini aliangalia mke wa Potifa akamwambia, niangalie, siwezi mkufuru Mungu wangu. Mahali tumetoka na Mungu wangu ni mbali. Siwezi mkufuru Bwana kwa sababu ya kitu ya dakika 5 na niishi na guilt ya miaka yote. Nimeaminiwa kila kitu kwa hii nyumba, lakini wewe sijapewa. Vitu vingine niko nazo, nimepewa. Praise the Lord. Mke wa Potifa akamrusha gerezani. Kwa sababu gani? Alipiga nduru. Ni ile tu wale watu, unajua siku hizi masponsa ni wengi. Kuna masponsa wanawake, kuna masponsa wa mama. Praise God. Ikawa ako na mtoto kijana anikatae. Na hii inaonyesha ya kwamba mke wa Potifa si Yusufu peke yake alikuwa anataka kulala na yeye, ni tabia amekuwa nazo. Ukiona mtu ameshikwa na mara ya kwanza, usidhanie hiyo ni ya kwanza, ni siku zake zimefika mwisho. Sema amen.
Ambia jirani yako, yale unafanyia gizani italetwa kwa mwangaza, sisi wote tukijua. Praise the Lord. Akakasirika na akapanga, ikapangwa apelekwe gerezani. Akapelekwa, ndio sasa mahali tumesoma, wakaota ndoto. Kile kilichokuingiza kwa shida, shimo ambayo shetani alikuwa anapanga uharibikie hapo, the same same place ndipo Bwana atakuinulia. Sema amen. Kama shetani alikuwa anataka kukumalizia penye anataka, usigojee uondolewe hapo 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 tu, ndipo utajipata umeinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ameota ndoto, zile tu ndoto zimemfanya aingizwe gerezani, ajipate kwa mashida mengi, maana alikuwa na limitations katika maisha. Ndiyo ameona akiwa mtu mkubwa, ndiyo ameona watu wakimuinamia, ndiyo ameona akifanyika kitu, lakini kwa sababu ya limitations anapata badala ya kusonga anafinyiliwa pahali pamoja. Lakini sikiza nikuambie, limitations zinabrekiwa na nini? Maombi. Hii ukuta hata kama ni strong kiasi gani, tukitangaza on Sunday kila mtu akuje na nyundo, tuanze kugonga, hata kama hatutaiweka chini leo, baada ya muda tutaiangusha chini. Sema amen. Na maombi ni kama nyundo inagonga. Unagonga leo, unagonga kesho, unagonga kesho kutwa, mpaka wakati utaondoa hiyo limitation katika maisha yetu. Kuna watu tungekuwa mbali sana, tukipewa video ya mahali tungelikuwa, ujiangalie na penye uko, uko limited kiasi kubwa. But thank God, maana tuko na neno la Bwana ambalo ni nyundo linagonga kila wakati. Ukigonga ukiwa unaomba, ukikula, ingia into fasting, gonga ukiwa kwa fasting, sema amen. Halafu utapata umeangusha limitations. Usipokuwa careful, unaweza adapt limitations zikuwe part ya maisha yako usipokuwa careful. Maana utaangalia nini? Brother yako mkubwa ama sister yako mkubwa kuna mahali hajafika. Mama yako kuna mahali hakufika. Baba yako kuna mahali hakufika. Na wewe ukifika hapo utafikiria familia yetu tunafikanga hapa. Lakini ukikosa kutulia, kunyamaza, uendelee kugonga, mahali waliwekewa baria, wewe utavuka. Sema amen. Mahali waliambiwa hamtawahi pita hapa, wewe ukizidi kugonga utapita. Praise the Lord. Kuna difference between laziness na limitations. Laziness ni mtu ambaye ni mvivu, hataki kufanya kazi. Hata ukimpea kazi hataki. Lakini mtu ambaye ni limited, ako na limitations in life, hata umpatie kazi kubwa na iko na pesa kiasi ngapi, kwa sababu kuna spirit ya limitation katika maisha yake. Amke asubuhi, amke usiku, amke saa ngapi, na utapata ya kwamba unaona kana kwamba hataki kazi, lakini kuna vitu zinamzuilia. Wakati nilipoimba Hagari ikavuma all over. Wakati huo sikuwa najua in our family kuna vitu zinatulimit. Wimbo ikavuma all over. I remember wakati nilikuja hapa last niliongea life history yangu, na kama haukusikia najua kunao wameingia kwa YouTube wamepata life history zimejaa huko. Praise the Lord. Nikaimba wimbo ukavuma all over. Before niimbe wimbo, I was late.
Nikiwa na 15 years. Hiyo raping result ikawa nimepata mtoto nikiwa mdogo. Babangu naye alikuwa anaona kila mwanaume amechelewa na kuoa, na sijui alichelewa akiwa wapi, akifanya nini, bora amemanage kununua pombe, anakuja ninaambiwa unaenda kuolewa kwa so and so. Praise the Lord. Nilikae nikaolewa. After kukaa, nilipoona hatusikizani na dadi, nikafanya harusi kubwa. Lakini shida, kuna limitations in our family na sielewi. Number one, kukaulizana ni nani kwa hii family ashawaifanya a church wedding. Mateso ikaanza hapo. Baada ya kukaa, nikaimba wimbo ukavuma all over. Mapepo ya limitations yakakutana. Ni nani kwa hii familia ashawahi julikana? Sasa ikawa kwenye nimeolewa, nimeanza machungu ya ndoa nikiwa na siku 2 kwa ndoa, nikaanza kulia, mateso ya kila siku, kilio cha kila siku, kilio, machozi ndio ilikuwa chakula changu. Sasa nimeimba wimbo ukavuma, the same same family ikatumika kunifinyilia. Fedha zinatoka zinaonekana, lakini mimi sioni chochote. Wimbo imevuma, watu wanajua kuna sereba amepatikana pahali, lakini sijui userebu ni nini, maana naachiwa 50 bob kwa nyumba na mtu anaenda. Limitations. Lakini nilipojua kuna spirit ya limitations, nikaingia into fasting. Nikaenda 40 days, 20 days Katoroni Prayer Center. Nikasikia audible voice, maana ukikaa vizuri mpaka leo hii Bwana anaongea, sema amen. Nikasikia audible voice, change the mountain now. Nikatoka Katoroni nikaenda Heaven's Gate. Nimefunga siku ya kutoka kwa mlima imefika, lakini kwa sababu kuna limitation, sina hata fare ya kunitoa Gilgil inilete kwangu. Usiku tukiwa kwa fellowship na tunaenda kesho, na niko na my sister nimebebana naye aliye mdogo kwetu, maana niliona hizi limitations sitaweza peke yangu, nitainua mmoja wa familia yetu tusaidiane kupiga, sema amen. Tulipokuwa tumekaa, my sister ananiambia ukumbuke kesho lazima tufike town, niingie Smoothers nikunywe breakfast, hajui hata fare hatuna. Nikiwa tu nimekaa nikaambia Mungu, Baba, tenda muujiza. Kilichonishangaza, mchungaji mmoja najua, mchungaji wetu akaingia, hakuwa ameniona na hakuwa anajua kama niko area. Akaingia akaketi mahali nilikuwa. Nilipogeuka after kuomba, nikafungua macho nikamuona. Kwa dakika 5 nilikuwa namfanya aelewe yeye ametumwa na Mungu na lazima tuende nyumbani kesho. Praise the Lord. Limitation hazioni unafunga sana. Maana haikuwa fasting yangu ya kwanza 40, haikuwa ya pili, haikuwa na nilipomaliza hiyo then nikaingia ya 54 days. Maana ninagonga kila siku mpaka nione nimetokea. Maana nilijua nikitokea my sisters and brothers, watoto wangu pia hawatazuiliwa tena. Hiya 54 nilienda 20 days Katoroni, 34 days nililala kwetu kanisani kwa madhabahu. 34 days. My son alikuwa anakuja after 2 days, 3 days, anachukua manguo ziende zikafuliwe, ananiletea zingine. Mara siku moja akakuja akanipata nimelala kwa madhabahu, akaniambia, "Ma, sikuelewi. Ni nini hii unaomba? Haujafukuzwa home, unakuja kulala hapa kwa baridi." And I remember niliambia my son, kile ninapigana nacho babangu badala ya kupigana nacho alilala nacho.
Mamangu badala ya kupigana nacho alikibusu. Ninapigana na ya baba, napigana na ya mama, na napigana na yangu, na ninawapigania pia, ili kile kimenilimit miaka yote kisiwapate nyinyi. Sema amen. Hiyo ukigonga, kugonga, kugonga, hii ni kumaanisha ya kwamba si wewe peke yako unajisave, utasave your generation, utasave watu wenu, utakomboa watu wenu. Usikufe moyo na usikate tamaa na usiache maombi. Sema amen. Juzi nikaenda wakati huu wa COVID, nikaenda one of the prayer center ambazo hazikuwa zimefungwa, nikaenda nikakaa 40 days. And I remember COVID ya, no, lockdown ya kwanza ilinipata nikiwa na 14 days. Lockdown ya pili ilinipata nimeingia 40 days. Sasa sikiza, siku moja niliamka nikaenda kwa madhabahu, nikaambia Mungu, nimechoka. I am not a beggar. Niwe fair ni kuomba, chakula ni kuomba, kila kitu ni kuomba. I am not a beggar. The following day Bwana alibebesha watu mzigo, wakajua niko kwa mlima, wakakuja na gari, boot imejaa vitu. Saa hiyo hiyo siku wanakuja, sijui watoto wangu watakula nini, breakfast hakuna, hakuna pesa, kila mtu amerukiwa. Alipoleta vitu nikaangalia, kuna vile unaweza zama kwa maombi mpaka ushindwe ulimwengu wa machakula inakuanga aje. Maana kati ya vitu waliloleta nilishangaa, hata mimi nikastuka, maana sikuwa najua kuna mafuta, na najua kuna village girl kama mimi, sikuwa najua kuna mafuta ya chapo na mafuta ya kupika ya kukaranga stio. Sasa hii ya chapo ililetwa, nilipoenda nyumbani kuwapelekea, nikamwambia thank God mumeletewa Blue Band kubwa. My son alianguka chini na kucheka, kaniambia hii si Blue Band ma, hii ni mafuta ya chapo. Kuna ulimwengu unaweza kuwa peke yako ushindwe na kusahau ulimwengu wa machakula. Ambia jirani yako, hata kama uko ulimwengu wako, utakapomaliza kuondoa kila limitations, mtaandamana na wengine. Inuka na miguu yako kila mmoja, mtaandamana na wengine. Unaweza kaa kana kwamba uko nyuma zaidi, lakini utakapo